Nikwambie ndugu mpenzi ambao uko natufuata kwa siku ya leo, maneno ya Mungu iko wazi na njia za Mungu ziko wazi. Mungu hawezi kukubariki ingalawa wewe haujaanza kutembea katika njia zake. Maana ukifuata vile neno inasema, Mungu anawabariki wale ambao wanayemtegemea na wale ambao wanayemfuata. Ikiwa hujakuwa katika njia ya Mungu, baraka zote zotapata zitakuwa kando na Mungu. Maana ukiendelea kwa hiyo 11 nasema ya kwamba ni kama vile pale akusanyaye makida sio ya izaa, sio ya zaa, ndivyo vile njia ya mpumbavu ilivyo, anayejikusanyia baraka zenye hazijakuwa zake. Inaonekana ameenda kunyang'anya baraka ambazo hajapewa na Mungu. Lakini maandiko yanasema ya kwamba siku za mwisho mtu kama na huyu ataonekana kama yeye alikuwa mpumbavu. Ndiyo nataka niwaambie ndugu wapenzi ambao mnayenisikiliza kwa siku ya leo, katika maandiko ndimo kinywa cha Mungu kiko. Ukitaka mafanikio nenda kwa Yesu, lakini usiibe mjina ya Yesu na ingalawa ujue Yesu. Usianze omba wakutumie pesa ambazo hujatumikia. Usianze sema kama uko na nyota zenye utapatia watu ingalawa wewe ni mwizi, manabii wa uongo. Acha kuiba, kwa sababu hii makido na kusanya usiyoyatumikia, siku za mwisho mtaona makosa. Na katika mambo kama na haya, tuendelee ndugu mpenzi.
Cha enzi cha utukufu kilichowekwa.
Anzia hapo ku 11.
Inasema kama kware akusanyavyo asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki katikati ya siku zake.
Yes.
Utaachana naye, mwisho wake utakuwa mpumbavu.
Ndio. Yes.
Kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo, ndicho mahali patakatifu petu.
Yes. Yes.
Ee Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika wakuachao.
Amen. Aseme na kiti cha enzi cha watakatifu ndio mahali petu. Hakuna kitu kwenye dunia, hata ukuwe na magari, ukuwe na maploti, havitakusaidia lolote. Usianze kuambia watu watume pesa kwa simu ili kwamba wabarikiwe. Ombea watu wabarikiwe, wakifanyikiwa wakupatie hiyo pesa. Lakini pesa ya kweli ni Yesu Kristo. Asante ndugu wapenzi kwa siku ya leo, tunafungia maneno yetu hapa. Mungu awabariki nyinyi wote ambao mnanisikiliza. Basi Yesu awalinde katika njia zake.